Kuna maneno matatu ambayo ni muhimu watu wakayatumia yote yakiwa na maana tofauti: kusitisha bunge, kuahirisha bunge, kuvunja bunge. Haya maneno yana maana tofauti kabisa. Kusitisha, kuahirisha, kuvunja bunge. Ukisoma ile sheria haina kifungu chochote kinachozungumza utaratibu wa rais kuvunja bunge, kusitisha ama kuahirisha. Ukisoma sheria mpaka pale ambapo rais anavunja bunge moja kwa moja baada ya kuwa rasimu imepitishwa, ndio kifungu pekee kilichopo kwenye sheria hiyo cha mamlaka ya rais kuivunja bunge baada ya mchakato wa rasimu kukamilika. Lakini ndugu zangu, sheria ya mabadiliko ya katiba inatoa mwanya wa mambo haya yote kufanyika. Unaweza kujiuliza ni mamlaka gani aliyatumia Sitta kwa mfano kusitisha shughuli za bunge kikao kilipoanza tarehe 5, baada ya kuchakachua kanuni wakaingia kwenye kamati wakasema wanarudi tarehe 2. Ni mamlaka ambayo kimsingi ni ya maamuzi ya bunge. Kwa maana yake ukiamua kusitisha unaweza. Sasa Sitta kwa sababu ananufaika na mamilioni ya posho na wenzake hawatasitisha kirahisi rahisi. Kwa hiyo kwamba sheria ina uwezo kufanya wasitishe, sheria imetoa mamlaka kuundwa kwa kanuni. Kanuni za bunge zimefafanua. Sasa mimi siamini kama rais akiingilia kati akimwambia Sitta, tafadhali sitisha ili bunge ili niwezeshe maridhiano, kama Sitta atamwambia hapana. Kama Sitta akimwambia hapana, rais ana nafasi nyingine. Sheria ina kifungu kinachosema bunge la katiba itaongozwa kwa pesa zinazotoka mfuko mkuu wa serikali. Mwenye kuidhinisha pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali baada ya bunge kupitisha ni baraza la mawaziri linaloendeshwa na rais, na wizara ya fedha ni mtekelezaji. Kwa hiyo mimi kwa mfano Mwigulu Nchemba anasema bunge lisitishwe. Yeye kama naibu waziri wa fedha angemwambia tu rais, angemwambia waziri wake wa fedha, amwambie rais, hebu sitisha kupeleka pesa kwenye bunge, tuone kama Sitta na wenzake wataendelea na vikao. Kwa rais akitoa agizo pesa zisiendelee kupelekwa, hao wanaohudhuria vikao vya posho wanasaini halafu wanaondoka, hawatahudhuria kabisa vikao, bunge litasimama, maridhiano yataanza. Kwa hiyo wanaosema rais hana uwezo hawajui madaraka makubwa ambayo rais anayo kwa mujibu wa katiba. Sasa sheria zote ziko chini ya katiba. Wasome katiba ya nchi, madaraka makubwa alionayo rais juu ya masuala mbalimbali yanayohusu nchi. Sheria zote ziko chini ya katiba. Jaji Werema apitie katiba, amshauri vizuri rais. Werema ndio aliyemshauri rais kwamba Tanzania haihitaji katiba mpya. Watanzania waliposema wanataka katiba mpya, mwanasheria wa serikali wa namna hii hana uhalali wa kuishauri serikali, hana uhalali wa kumshauri rais, kwa sababu anampotosha rais. Alimpotosha rais kwamba nchi haihitaji katiba mpya, amempotosha rais tena kwamba rais hana mamlaka.